Karibu katika Matukio Daima habari kwa siku hii ya leo. Huu hapa ni muhtasari wake. Jeshi la Polisi Tanzania latimiza ndoto za mwanafunzi asiyeona mkoani Iringa.
Hizi milioni 5 Winfrida, na hesabu moja.
Asante.
Na hesabu mbili.
Asante.
Kwa maana milioni.
Asante.
Na hesabu tatu.
Asante.
Na hesabu nne.
Asante.
Na hesabu tano.
Asante.
Wakuu wa mikoa watakiwa kuimarisha uzalishaji.
Halmashauri zinaweka mipango madhubuti ya kuendeleza uzalishaji wa nafaka na mazao mchanganyiko.
Abiria walalamikia kupanda kwa nauli za bajaji.
Tulikuwa tunawaomba hadi shilingi 500 walikuwa wanatupakia, lakini sasa hivi wanatupakia kwa shilingi 1000 bila punguzo lolote.
Karibu katika Matukio.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Matukio Daima Media, nikukaribisha katika Matukio Daima habari kwa siku ya leo, na tutakao kusomea habari hizi. Jina langu ni Emmanuel Manonga
na mimi ni Beldina Majingi.
Nikukaribisha tuwe sote kuanzia mwanzo hadi tamati mwa taarifa hii ya habari. Namna tuanzie mkoani Iringa ambapo mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Camillus Wambura amemzawadia kiasi cha fedha chenye thamani ya shilingi milioni 5 mwanafunzi asiyeona Winfrida Wilson kwa kutambua juhudi zake na uvumilivu hadi kuhitimu kidato cha sita na kuwa mwanafunzi wa mafanikio kupitia elimu licha ya changamoto alizonazo.
Akikabidhi zawadi hiyo katika mahafali shuleni hapo kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Alan Bukumbi amempongeza binti huyo na kumtakia heri katika mitihani yake, akieleza kuwa jeshi la polisi linaendelea kuthamini jitihada za vijana wanaopambana na kufikia ndoto zao kupitia elimu.
Hizi milioni 5 Winfrida, na hesabu moja.
Asante.
Na hesabu mbili.
Asante.
Kwa maana milioni.
Asante.
Na hesabu tatu.
Asante.
Na hesabu nne.
Asante.
Na hesabu tano.
Asante.
Nitoe salamu za mkuu wa jeshi la polisi ambazo ni kwa mwanafunzi Winfrida Gilbert Wilson ambaye ni miongoni mwa wanafunzi wanaohitimu leo hii kidato cha sita. Namsomea Winfrida anisikilize vizuri. Mkuu wa jeshi la polisi anakupongeza wewe Winfrida Gilbert Wilson kwa hatua uliyofikia, anakuombea na kutakia heri na baraka za Mungu kwenye safari yako ya masomo. Anakuzawadia fedha kiasi cha shilingi milioni 5 ikiwa ni fedha ya kuanzia hatua nyingine ya masomo. Ndugu mgeni rasmi, jeshi la polisi linapongeza sana pia uongozi wa shule pamoja na wanafunzi wote kwa ushiriki wao wa karibu katika kumsimamia mwanafunzi Winfrida asiyeona ambaye ni mmoja pekee yake katika wanafunzi wanaohitimu, lakini pia tuendelee kuwapa ushirikiano wa karibu wanafunzi wanaoendelea na masomo katika shule hii na kwa jamii zote, kwa maana Tanzania nzima, wenye changamoto za aina hii na changamoto nyinginezo. Lakini pia sisi jeshi la polisi tuko bega kwa bega kuhakikisha kuwa tunashirikiana na jamii katika changamoto mbalimbali, pamoja na kuhakikisha kuwa jamii yetu inaondokana na changamoto za uhalifu ili tuishi katika maisha ambayo ni salama.
Akizungumza mara baada ya kupokea zawadi hiyo, Winfrida amemshukuru mkuu wa jeshi la polisi Tanzania kwa kumpatia zawadi hiyo, akisema fedha hizo zitamsaidia katika kuendelea na safari yake ya elimu.
Shukrani kubwa sana napenda kuzitoa kwa mkuu wa jeshi la polisi wa Tanzania Wambura. Napenda sana nimshukuru kwa sababu ameliona hili la kunisaidia mimi mpaka kufikia huku tamati naelekea kumaliza kutimiza ndoto zangu.
Na sasa tuelekee makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, Mheshimiwa Profesa Riziki Shemdoe amewataka wakuu wa mikoa kuhakikisha halmashauri zote zinaweka mipango madhubuti ya kuongeza uzalishaji wa nafaka na kufuata kanuni za kilimo bora ili kunufaika na masoko ya nje.
Akizungumza katika ufungaji wa kikao cha tathmini ya mamlaka ya udhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko COPRA, amesisitiza kuwa asilimia 75 ya halmashauri nchini zinategemea kilimo kwa mapato ya ndani, hivyo usimamizi makini ni muhimu katika kufikia malengo ya uchumi.
Ndugu zangu, niombe tu kutoa ushauri wa mambo machache sana. Naomba tunaporudi kule kwenye maeneo yetu ya kazi tuhakikishe halmashauri zinaweka mipango madhubuti ya kuendeleza uzalishaji wa nafaka na mazao mchanganyiko kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo. Yameongelewa hapa, nilivyokuja nilikuta DG wa COPRA akizungumza mazao mengi yalivyo na mabei mahali fulani, tunaweza kupeleka mahali fulani. Sasa tutakapozingatia kanuni bora za kilimo, Maana yake tuna uwezo wa kupata products ambazo hata tunapozipeleka kwenye soko la nje zinapata soko lile kwa bei ya juu, premium prices ambazo zitarudi kwa wakulima wetu, kwa Watanzania wenzetu ambao wako kwenye sekta hii ya kilimo. Niendelee pia kushauri usimamizi wa ukusanyaji na matumizi sahihi ya mapato yanayotokana na masoko ikiwemo maghala na vituo vya kukusanyia mazao. Zaidi ya 70% ya halmashauri zetu zinategemea mapato ya ndani kutoka kwenye kilimo, nategemea sesi. Kwa hiyo tunapojiandaa kufanya vizuri kwenye uzalishaji, nadhani hii itatusaidia sana pia kuweza kupata makusanyo makubwa kutokana na production ambazo zinaendelea. Ninafahamu wako wenzetu hapa wa maghala, wapo wenzetu hapa wa TMX. Hawa na wao tuone namna wanavyofanya kukusanya mazao yale. Wako wenzetu wa ushirika na kuona Daktari Ndiage huko hapo, tuone namna tunavyoweza kusaidiana kile kinachotakiwa kurudi kwenye mamlaka za serikali za mitaa, na ninyi tusaidieni kirudi. Mwaka huu tunategemea kwenye bajeti hii mpya kwenda kukusanya zaidi ya trilioni 2, na sosi kubwa ni mazao haya, na niongeze ni mazao mchanganyiko, sio mazao tu, ni mazao mchanganyiko. Kwa hiyo tunaporudi kule tuhakikishe kwamba tunaweka nguvu production iongezeke, na production ikiongezeka maana yake hata ile target ambayo target yenyewe mmenipa ninyi waheshimiwa wakuu wa mikoa, nilivyojumlisha vile mlivyoniletea ndio vimefika trilioni 2 plus. Sasa ni ninyi mtakaofanya ile trilioni 2 plus ipatikane. Kwa hiyo niwaombe sana tukahamasishe uzalishaji wa mazao haya mchanganyiko ambayo utatusaidia sana. Kipekee nitumie fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuona kwamba mkutano huu usifanyike ukiuongoza peke yako. Nadhani hii ni ishara kubwa ya kwamba tunapotaka kwenda mbele kwa pamoja, ni vyema sana wizara za sekta zikashirikiana na wizara hii iliyoko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, ambako shughuli zote tutazizungumza huku, lakini mwisho wa siku zinaenda kutendeka kule waliko viongozi hawa wakuu wa mikoa.
Na sasa turejee mkoani Iringa ambapo baadhi ya madereva bajaji wa kituo cha Miomboni mkoani Iringa wameeleza changamoto wanazokumbana nazo katika biashara yao ya usafirishaji kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta.
Akizungumza na Matukio Daima Media, Mteule Balama ambaye ni dereva bajaji amesema kuwa kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta, madereva wengi wameathirika kiuchumi, hususan biashara imekuwa ngumu hadi kupelekea kukosa wateja siku nzima. Taarifa zaidi na Catherine Kiluwale.
Kiujumla kama dereva imeniathiri sana, kwa sababu vile abiria tulivyokuwa wamezoea bei ya mwanzo na ilivyopanda, kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu watu hawajazoea kutoa zile 1000 moja. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, wengine wanatamani tu kutembea miguu kwa sababu ya hali imekuwa ni ngumu sana, na pia imekuwa ni abiria hawapatikaniki barabarani, yani hawapo kabisa. Ni kweli, kwa mfano kama mimi bajaji ni ya kwangu, lakini sasa kama mimi mwenye bajaji mmiliki naendesha mwenyewe, kufunga tu hesabu inakuwa ni changamoto. Sasa sipati picha kwa yule ambaye amechukua mkataba na inatakiwa apeleke 25,000 au wengine wanapeleka 20,000. Hata ni kama ni kazi labda mtu anapeleka kwa siku. Kwa hiyo unakuta inatokea madereva wengine wananyang'anywa kazi kwa sababu mmiliki hawezi kujali kwamba bwana hamna abiria au hamna nini, kazi ni ngumu. Hiyo yeye kwake haelewi, inakuwa ni changamoto sana. Lakini vijana wengi wanaacha kazi kwa sababu hesabu hamna, wanagombana waajiri wao kwa sababu ya nini? Changamoto ni nyingi. Mimi ushauri wangu kwa serikali ni kwamba kama kuna bajeti ambayo inaweza ikawasaidia wananchi kwamba mafuta yakipanda basi wao lile fungu Kile kiwango cha juu ambacho kimepanda wasaidie wananchi, ili wale wanao, yani wale wa hali ya chini kama sisi, ili tusiumie na tusiteseke, basi tusaidie. Lakini kwa ile pale kama serikali kutangaza kwamba jamani, mafuta tunayo mengi, na wakati tena tunakuja kusikia tena tangazo mafuta yamepanda, sasa inakuwa inatupa mkanganyiko kidogo kwa sisi ambao kama wananchi ambao tunasikia kwamba mafuta ni nini tunayo, yanatumia miezi labda mitatu au mingapi, lakini sasa unapokuwa unapandishiwa tena mafuta, kwa kweli katika akili zetu sisi tunajiuliza kwamba kuna nini kinachoendelea hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba serikali itusaidie kwenye punguzo la mafuta, basi chote fungu lake yeye yenyewe ili iweze kunini hapo kubalance kwenye bei ya mafuta. Hata kama inapandisha basi sio inapandisha, sasa imepandisha asilimia kubwa sana, yani 1100. Sisi tumezoea inapanda labda 100, hiyo haina haiathiri, lakini kupandisha shilingi 1000 nzima na pointi inakuwa inaathiri sana kwa wanaotumia vyombo vya moto. Vyombo vya moto vingi vimepaki kwa sababu ya upandaji wa mafuta. Mtu anaogopa kutumia chombo cha moto kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Huku Stanley Mlimbila ambaye ni abiria amesema kuwa kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta, kwa upande wetu kama abiria inatuwia vigumu katika kusafiri kiasi kwamba hupelekea maisha kuwa magumu.
Kwa kweli sasa hivi imetuathiri kwa viwango vikubwa, kwa sababu kwa mara ya kwanza tulikuwa tunapanda 800, lakini tulikuwa tunawaomba hadi shilingi 500 walikuwa wanatupakia, lakini sasa hivi wanatupakia kwa shilingi 1000 bila punguzo lolote. Mimi nashauri tu serikali kwamba ijaribu kuangalia hii changamoto ambayo imesababisha kupanda kwa mafuta ili waweze kutatua ile changamoto.
Naye Neema Godfrey ambaye ni mwanafunzi amesema kuwa kwa kupanda kwa bei za nauli kwa baadhi ya vyombo vya usafiri, wanafunzi wengi tunapata changamoto ya kusafiri kufika shule hadi kupelekea kukosa baadhi ya vipindi mashuleni.
Athirika kwa sababu muda mwingine unashangaa kunakuwa na mtihani, unakuwa unachelewa na ukifika kule unaweza usifanye mtihani. Kwa hiyo kama serikali sisi tunaomba, kama wananchi, wanafunzi, tunaomba mtusaidie, mweke bei elekezi ya
Nikiripoti kutoka Iringa, mimi ni Kathleen Kilwale, Matukio Daima.
Mtazamaji, tunaendelea kubakia hapo hapo jijini Dodoma ambapo naibu waziri wa uchukuzi David Kihenzile ameeleza kuwa mchakato wa kufikisha treni ya kisasa yani SGR mkoani Mwanza umeanza na tayari wakandarasi wapo katika hatua za awali.
Akizungumza bungeni jijini Dodoma leo wakati wa kipindi cha maswali na majibu, Kihenzile amesema serikali imethibitisha dhamira yake ya kufikisha treni hiyo katika kanda ya Ziwa.
Serikali ya CCM inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imethibitisha dhamira ya kufikisha SGR Mwanza, na hivi ninavyozungumza wakandarasi wako site kutoka Dodoma mpaka Tabora na kutoka Tabora mpaka Isaka na kutoka Isaka mpaka Mwanza. Ni dhamira ya Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mikataba mbalimbali ambayo tumeingia kukamilisha na kufikisha treni ya kisasa mkoani Mwanza na Kigoma kabla ya mwaka 2030.
Na mtazamaji, na tuelekee katika nyanda za juu kusini, yani mkoani Ruvuma, ambapo mkurugenzi wa halmashauri ya Mbinga vijijini mkoani Ruvuma amesema halmashauri hiyo itajenga maktaba ya kisasa katika shule ya sekondari Kigonzera ili kuendelea kulinda heshima ya shule hiyo katika kuimarisha miundombinu yake. Taarifa zaidi na Amon Mtega.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Mbinga vijijini mkoani Ruvuma, Joseph Kashushura, amesema halmashauri hiyo itajenga maktaba ya kisasa katika shule ya sekondari ya Kigonsera ili kuendelea kulinda heshima ya shule hiyo katika kuimarisha miundombinu yake. Hayo ameyasema alipokuwa mgeni rasmi katika mahafali ya 27 ya kidato cha sita wahitimu 453, ambapo mkurugenzi huyo alimwakilisha mbunge wa jimbo la Mbinga vijijini ambaye pia ni waziri wa viwanda na biashara Judith Kapinga, ambaye ametoa kompyuta yenye thamani ya shilingi milioni 2, huku mkuu wa shule hiyo Ponsiano Ngunguru amesema shule hiyo ni shule ya kihistoria kwa kuwa viongozi mbalimbali wamesoma hapo.
Kwa hiyo kwa kuwa bajeti ya mwaka 2026 na 27 haijaanza, tumekubaliana na mheshimiwa mbunge, lakini tumejadili na mheshimiwa diwani hapo, lakini pamoja na wakuu wangu wa idara, kuanzia mwezi wa 8 tutaanza kuijenga hiyo maktaba. Kwa hiyo hiyo maktaba tutaijenga ambayo itaendana na standardi za serikali. Standard za serikali. Kwa hiyo tutakuja tutaijenga hapa ili walau sasa shule iwe na miundombinu inayoendana na hadhi yake. Changamoto nyingine mlizozitaja, niwe wazi kabisa, tutaendelea kuzishughulikia taratibu kadri ambavyo Mungu atatuwezesha na kadri ambavyo mambo yatakwenda, kwa sababu mahitaji katika halmashauri yetu pia ni mengi. Shule za sekondari tulizonazo ni nyingi, kuna mahitaji ya miundombinu mbalimbali, kuna mahitaji ya vitu vingi. Kwa hiyo kupitia kwenye resources ambazo tunazo, tunafikiri ni vizuri tukaanza na ujenzi wa maktaba ili vijana wetu wapate eneo zuri sasa la kwenda kuwa wanaperuzi, wanapitia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, shule ya Kigonsera ni miongoni mwa shule kongwe nchini, ni ya bweni na ni ya wavulana. Inatoa elimu ya sekondari ya juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu imekuwa na historia nzuri ya kutoa viongozi wakubwa wa nchi akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa, Waziri Mkuu wa serikali ya awamu ya tano na sita Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, balozi nchini Namibia Dr. Balozi Modestus Francis Kipilimba na Waziri wa Katiba na Sheria wa sasa hivi Mheshimiwa Juma Homera, mbunge wa Namtumbo, pamoja na watendaji wakuu wa serikali wengi. Hivyo shule yetu imekuwa ni tunu kwa taifa hili.
Naitwa Vito Amoni Mtega kutokea taasisi ya CBG 6. Matarajio yangu ni kuendelea na elimu ya chuo kikuu, Mungu akinisaidia. Asante.
Ibrahim Salim Malila ni mwanafunzi ni muhitimu wa kidato cha sita katika shule ya sekondari Kigonsera. Namshukuru Mungu siku ya leo kuhitimu. Vile namuomba Mungu niweze kuendelea mbele na elimu ya juu. Nashukuru wazazi na walimu wote kwa kuweza kunisapoti mpaka sasa.
Utageuka nyuma na kuchoma adui moja mbele. Sige chuma.
Ni mimi Amoni Mtega.
Naam, taarifa hiyo kutoka Mbinga mkoani Ruvuma ndio inatufikisha mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla hatujahitimisha tusikilize tena muktasari wa
Karibu katika Matukio Daima habari kwa siku hii ya leo. Hapa ni muhtasari wake. Jeshi la Polisi Tanzania latimiza ndoto za mwanafunzi asiyeona mkoani Iringa.
Hizi milioni 5 Winfrida na hesabu moja.
Asante.
Na hesabu mbili.
Asante.
Kwa maana milioni.
Asante.
Na hesabu tatu.
Asante.
Na hesabu nne.
Asante.
Na hesabu tano.
Asante.
Wakuu wa mikoa watakiwa kuimarisha uzalishaji.
Halmashauri zinaweka mipango madhubuti ya kuendeleza uzalishaji wa nafaka na mazao mchanganyiko.
Abiria walalamikia kupanda kwa nauli za bajaji.
Tulikuwa tunawaomba hadi shilingi 500 walikuwa wanatupakia, lakini sasa hivi wanatupakia kwa shilingi 1000 bila punguzo lolote.
Karibu katika Matukio.
Na mtazamaji, wa Waswahili wanasema kila chenye mwanzo hakikosi mwisho, na huu ndio mwisho wa taarifa yetu habari kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote walioandaa na kuchakata taarifa hii ya habari, jina langu ni Emmanuel Manonga
na mimi ni Beldina Majinge.
Nikusihi tu endelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja la Matukio Daima.
Uwe na usiku mwema.
Umehitimu darasa la 7, kidato cha 4 au zaidi na unahitaji kupata ujuzi? Karibu katika vyuo vya RDO Mdabulo, RDO Mafinga, RDO Ibwanzi na RDO Kilolo ili ujipatie mafunzo mahiri ya malezi yaliyo bora. Fani zinazotolewa vyuoni ni kama ifuatavyo: umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji wa vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, uzalishaji wa afya ya mifugo, ubunifu na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi ya kompyuta. Mafunzo yanatolewa kwa miezi 3 na miezi 6 tu. Nafasi za hostel zipo kwa wahitaji wote. Pia tuna nafasi kwa wanaohitaji kuhamia level 1, 2 na 3. Vyuo vyetu vyote vimesajiliwa kikamilifu na Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Unaweza kujisajili moja kwa moja na kupakua fomu za kujiunga katika tovuti ya shirika, yani www.rdo.or.tz. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kwa maelekezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0757 35 18 37 au 0745 92 15 75. Kumbuka, ufundi ni taaluma ina
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762 123 736 au 0769 440 834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cave tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cave Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Ndiyo, Clock Tower Cave, home of delicious meals.